Kama Yesu aliondoa dhambi, mbona Mkristo bado anatenda dhambi? Nitarudi tena. Kama Yesu aliondoa dhambi, mbona Mkristo bado angali anatenda dhambi? Mbarikiwe nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tutaongea kuhusu mambo ambayo yanahusika dhambi. Na mimi ama wewe ambao unanifuata, najua utapatikana ndani ya mafundisho haya. Sasa ni muhimu sana kujitayarisha. Tayarisha kalamu. Mimi nafanya ni Bible study. Siku yake nakuja hapa kuhubiri, mimi nakuja kufundisha. Sasa wakati wa mafunzo inabidi uchukue kalamu na uchukue mahali ya kuandika. Uwe unaandika hizi ma Bible verses sababu zitakusaidia. Na kuna wakati wengine, wakati wa ubiri, wanachukua hii Bible verse inatoka kwa context yake na inakufanya unajisikia ni kama vile inaongea kuhusu wewe, wakati hiyo Bible verse imeongea kuhusu jambo lingine. Kwa nini naongea hivyo? Sio kila kitu ambayo imeandikiwa ndani ya Biblia ndiyo imeandikwa kwetu. Kuna yale ambayo yameandikwa kwetu na kuna yale ambayo yameandikwa kwa watu fulani ili mimi na wewe tufaidishwe kupitia yale ambao wamepitia, yani yale ambayo yameandikwa kwa ajili yao. Sasa sio, not everything is written to you as a Christian. Everything is written for you, but not everything is written to you. Hivyo ndio mimi nataka kusema. Kwa hiyo leo tutashiriki mafundisho yatakayojibu swali kubwa. Na hii swali ni ambalo kwa hakika linahusu maisha yetu ya kila siku kama vile watoto wa Mungu. Na mada yetu ya leo ni hii hapa. Kama Yesu aliondoa dhambi, mbona Mkristo angali anatenda dhambi? Hiyo ndiyo mada yetu ya leo. Karibu tena na tujifunze sote kwa pamoja. Ndugu mpendwa, mbele ya kujifunza pia naomba na kusii sana. Hii ni mafundisho ambayo hautapata mahali ingine. Ni wachache sana ambao wanagusia mambo kama na haya. Sababu tunakuwa tunasema hii ni dhambi, huyu anafanya dhambi, huyu anatenda dhambi, huyu anafanya hivi, lakini huwa atuelezee watu dhambi ni nini. Unasikia? Na kwa hiyo yale ambayo ni dhambi, mimi sitaweza kuipaka mafuta niseme sio dhambi, hapana. Tutasema dhambi ni dhambi, lakini tuelewe sasa kuna tofauti, sababu maandiko yanatuambia ukimuona ndugu yako anafanya dhambi isiyopelekea mauti na umuombee. Sasa kuna dhambi isiyopelekea mauti na kuna dhambi inayopelekea mauti. Na kwa hiyo naomba usikuwe distracted na mivalio. Natumia hii glasses sababu ya mwangaza. Mwangaza hii isinipige sana kwa macho. Naona, na wakati niko nasoma hapa maandiko itakuwa inanibidi kwanza nitatumia hii maandiko ya kuscreen ili ya kuona vizuri. Kwa hiyo karibu tena, karibu tena. Tuache kwanza judgment, lakini tujifunze kwa pamoja. Mimi nafanya ni Bible study. Siku yake mimi nafanya mahubiri, hapana. Ni Bible study. Sasa kulingana na hiyo swali, kama Yesu aliondoa dhambi, mbona Mkristo bado anatenda dhambi? Hiyo ndiyo swali letu la muhimu. Unasikia? Sisi sote kama vile Wakristo tunajua kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe. Na ukisoma kitabu ya Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 29, maandiko yanatuambia kwamba yeye ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Hata hivyo, sisi sote, mimi na wewe, haijalishi uko nani, tunashuhudia kwamba katika halisi yetu Ya kila siku kama vile watoto wa Mungu tungali tunajikwaa hapa ama pale. Kuna wamoja wanafanya dhambi nyingi, kuna wengine wanafanya dhambi ndogo, lakini haijalishi ni nani, sote huwa tunajikwaa. Nitarudilia hiyo tena, haijalishi ni nani, hata mchungaji wako ule ambao anakuambia uache dhambi, kimbia dhambi, hata na yeye bado angali anajikwaa. Na yeyote ambaye atakwambia kwamba yeye tangu alipookoka, tangu alipomwamini Yesu, hajawahi kufanya dhambi tena, kimbia, ni mwongo. Sisi sote, yani kila mtu kwa kiwango chake, kuna nyakati za udhaifu. Hiyo ndio ukweli wa kuambia Wakristo. Kuna nyakati za kuanguka na nyakati za kuinuka. Hiyo ndio ukweli ambao tunapasha kuambiana kama vile Wakristo. Sasa tena hiyo swali ingali narudi. Inawezekanaje kwamba Yesu alitutakasa, Yesu aliondoa dhambi, lakini bado kuna nyakati ambapo tunajikwaa sote? Tunaweza tukaelezaje jambo kama na hili? Sasa kwa sababu, je, Yesu aliondoa dhambi zote ama hakuondoa dhambi? Hiyo ndiyo swali ambayo ni swali ya muhimu sana. Yesu aliondoa dhambi wala hakuondoa dhambi zote. Kama nilivyokuambia ndugu yangu, ukimwona mtumishi, ukimwona mtu yeyote ambaye anakuambia kwamba yeye tangu ameokoka, tangu amepata wokovu, hajawahi kosea, kimbie, huyo sio mtumishi wa Mungu, ni mwongo. Kwa sababu sivyo ndivyo ilivyo kulingana na uhalisia wa kweli. Sababu maandiko yenyewe inakwambia kwamba sisi sote tunakosea moja kwa moja, yaani hakuna mtu ambaye amekamilika, sote tunakosea. Ukiona, ukitaka tusome Yakobo, samahani sana, nitafanya hii kitu hapa iwe ndogo ili tupate namna ya kusoma. There we go. Tasoma Yakobo 3. Yakobo 3:2, tuone anatuambia nini. Yakobo 3:2 anatuambia nini? Yakobo 3:2 anatuambia, ili nisome vizuri, nitatoa kwanza hii. Yakobo 3:2 anatuambia, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Nasikia? Huyo ni Yakobo ndio alikuwa anaongea hivyo. Anasema kwa maana sisi sote twajikwaa, sisi sote tunakosea hapa na pale, sote tunafanya makosa. Kwa hiyo inategemea kiwango chetu cha kiroho. Kuna wale ambao wanakosea sana na kuna wale ambao hawakosei sana, lakini kweli ni kwamba sote tunakosea. Sasa kwa hii Bible study yetu ya leo, nataka nikupatie maandiko ambayo itatuonesha kwamba tumepewa wokovu ndani ya past, na tunapewa wokovu kwa present, na tutapewa pia wokovu kwa future. Sijui kama umeshawahi kufanya hiyo study.
Ndani ya maandiko kuna maandiko fulani ambayo yanatuonyesha kwamba wokovu ni jambo lililopita, na ingine inatuonyesha kwamba wokovu ni jambo la sasa, yani wakati huyu, na ingine inatuonyesha kwamba wokovu ni jambo ambalo litakalo kuja. Kwa hiyo tutaanza na kitabu ya Waebrania sura yake ya 9. Waebrania, tasoma Waebrania sura yake ya 9 mstari wake wa 26. Nitafute mstari wake wa 29. Tusikie inatuambia nini. Tasoma. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa kama mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue zambi kwa dhabibu ya nafsi yake. Nitarudilia tena kusoma vizuri. Kama ni hivyo, ingalimpasha kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, lakini sasa mara moja tu, huyo ni Yesu ndiye anaongelewa, mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue zambi kwa dhabibu ya nafsi yake. Tunaona kwamba huyo Yesu alikuwa ni kafara ambayo ilitolewa kama vile kafara ya kuondoa zambi mara moja tu. Sasa hapo inatuonyesha kwamba zambi zilikuwa zimeondolewa. Kwa hiyo nataka kupatia kwanza maandiko karibuni mbili ama tatu ambazo zitatuonyesha kwamba zambi imeondolewa. Nitaanza tena hapo hapo tuko Waebrania 3 au 9, nitasoma basi 12 tuangalie nasema nini. 12 inatuambia nini? 12 inasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Amina. Aliingia mara moja tu mahali patakatifu akiisha kupata ukombozi wa milele. Hiyo ni neno la Mungu. Wanatuonesha kwamba vile Yesu aliingia mara moja tu ili ya kutupatia ukombozi, na huyo ukombozi sio ukombozi wa muda mfupi, ni ukombozi wa milele. Sasa hiyo ni andiko moja. Andiko la pili itakuwa ni kitabu ya Luka. Hapana, acha nitafute hapa Matendo ya Mitume kwanza. Tatafuta Matendo ya Mitume, Act, Matendo ya Mitume 2, tasoma 47. Na inatuambia nini? Inatuambia wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana alizidisha kanisa kila siku kwa wale ambao walikuwa wanaokolewa. Hiyo ndio vile maandiko inatuambia. Kwa hiyo basi tunaona kwamba wokovu wetu ni jambo ambalo limepita, sio jambo ambayo Mungu anafanya sasa ambao ama ni jambo ama atafanya, bali ni jambo ambalo ameisha kulitenda. Ukisoma pia Timotheo wa pili, Second Timothy 1:9 anatuambia nini? Ambaye alituokoa, kumbuka, akatuita kwa wito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa wakati Kristo Yesu, tulipewa katika Yesu Kristo tangu milele. Sasa hii mambo ya neema ambayo tunakuwa tunaongea sio jambo ambalo unapewa leo. Hiyo neema tuliandaliwa, tulipewa naye Yesu Kristo tangu milele. Unaona? Hii sasa ni maandiko ambayo yanatuonesha kwamba hiyo wokovu tumepewa hapo zamani, yaani ni past, ni kitu ambayo tumeshapewa. Sasa tutaenda sasa kuangalia mafundisho, maandiko ingine ambayo yanatuonesha kwamba wokovu ni wa sasa, yaani ni sasa hivi ndio tunapata hiyo wokovu, sio mambo ambayo imeshapita. Hapana, wokovu ni wa sasa. Sasa naomba twende na wewe pole pole ili tupate kuelewa. Nitaanza na kitabu ya Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 1:18. Nilikuwa nafanya Bible study nikaona ni vizuri ni share hii na wewe. Wakorinto wa kwanza 1:18 ambayo inatuambia nini? Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Bali kwetu sisi tunaookolewa, sasa tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Hiyo ni andiko moja inatuonyesha kwamba sisi ambao tunaookolewa sasa ni nguvu ya Mungu. Nitasoma hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza, lakini nitaenda sura yake ya 15. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nasema, basi ndugu zangu, na waarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa muliamini bure. Sikia, anatuambia nini? Anasema na kwa hiyo munaokolewa. Unaona? Hapana muliokolewa. Unaona? Muliokolewa hapo ni past. Kwa hiyo munaokolewa ikiwa munayashika sana maneno niliyowahubiria, ijapo isipokuwa hivyo mliamini bure. Naona hiyo ni andiko nyingine. Tutatafuta ingine andiko hapa. Tutaangalia Wakorinto sasa wa pili, nitasoma mstari wake wa 6 na sura yake ya pili. Anasema hivi: kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Wanatuonesha tena hapa wokovu ni sasa. Unaona? Hii ni maandiko ambayo niko na kuonesha. Kuna wakati Biblia inaongea kuhusu wokovu kwamba ni jambo ambalo limepita, na hii inaonyesha kwamba ni jambo ambalo liko ni sasa hivi, alafu wataendelea kutuonesha kwamba wokovu ni jambo ambalo litakalo kuja. Kwa hiyo tunaenda mahali, uende na mimi polepole sababu kuna mahali ambapo nataka tufikie. Kwa hiyo nataka sasa kuenda kwa maandiko ambayo itatuonyesha kwamba wokovu ni jambo ambalo litakalo kuja. Nitaanza na waraka wa kwanza wa Peter. Waraka wa kwanza wa Peter nitasoma 5, alafu nitaenda hapana.
1 kisha nitaenda hapo 5. Inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mupate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Nasikia anasema sasa tunalindwa na imani hata tupate wokovu ulio tayari kufunuliwa. Unaona, wokovu ambayo uko tayari kufunuliwa mpaka kufunuliwa wakati wa mwisho. Sasa tunasubiri wokovu ambao utafunuliwa wakati wa mwisho. Kwa hiyo tena tunasoma andiko ingine na itakuwa ni Waroma 13, tutasoma 13, pengine nisome 11. Ndio. Inasema nini? Naam, tukiujua wakati kwamba sasa ya kuamka, tukijua kwamba sasa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Natuambia wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Sasa tunaona wokovu iko kwa njia tatu. Kuna wokovu ambao iko ndani ya past, kuna wokovu ambao iko present, na kuna wokovu ambao inakuja kwa future. Kwa hiyo tunasoma ingine kitabu hapo hapo kwa Warumi, nitasoma 8, tuangalie 19. Tuangalie 19. Tuangalie nasema nini? Nasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Unaona? Wanasema kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku, the desire. Shauku ni the desire nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Sasa hiyo ndio inaleta hiyo swali. Wokovu ambao tuliposoma hapo mwanzo ambao anatuambia tuliokolewa kwa neema, hiyo inatuonyesha kwamba ni kwa past. Alafu kuna maandiko ambayo inatuambia kwamba bado tungali tunaendelea kuokolewa kwa sasa, na kuna wokovu wengine ambao sisi huwa tunaisubiri. Sababu hiyo kitabu ya Warumi hapo ukienda kwa mstari wake wa pili hapo anakuambia nini? Hiyo mstari wake ya pili nakuambia, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hiyo sheria imeniacha huru. Anaonyesha kama ni mambo ambayo ilikuwa imepita. Wakati Yesu alikufa mimi sikuwa hapo. Lakini hiyo sheria kupitia Yesu imeniacha. Sasa hapo ndio hiyo swali inaendelea kuwa mgumu. Tumeokolewa, tulishaokolewa na tutaokolewa tena. Naona hapo sasa ndipo tunataka kuleta jibu kwa hii swali. Wakati tunaongea mambo ya wokovu, wakati tunasema kwamba tumeokolewa, kweli tumeokolewa. Mimi naamini Biblia inaposema tumeokolewa, kweli tumeokolewa. Sababu Mkristo, ukitaka kujua kama umeokolewa, hakuna mtu wa pembeni ambaye atakwambia. Wewe mwenyewe utajua kama umeokolewa. Tofauti ya mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka ni hii. Mtu ambaye ameokoka anakuwaka anajua kama yeye ameokoka na anajua mahali anakwenda, kwa sababu Yesu alisema aliye ndani ya nuru anaona na anajua anapokwenda, bali ule ambao aliye gizani haoni na hajui anapokwenda. Sasa kama umeokoka, Huyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ni yeye ndiyo anakupatia hiyo sauti ya kumwita Mungu kama Baba, na unajisikia kuwa mwana, na unajua kwamba wewe kweli uko na uzima wa milele. Hapana uzima ambao saizi umeokoka anakupatia uzima wa milele, wakati unafanya dhambi anaurudisha. Hapana. Tusome kitabu ya First John, waraka wa kwanza wa Yohana 5, nitasoma 13. Inasema nini? Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mujue ya kuwa mna uzima wa milele nyinyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Hapana mtakuwa na uzima wa milele ama muliko, mnao uzima wa milele. Hiyo ni guarantee. Una uzima wa milele. Sasa hiyo swali ingali, mbona tungali tunafanya dhambi? Unaona? Unasema tuna uzima wa milele. Maandiko yanaonesha kweli tuna uzima wa milele, lakini mbona kama vile watoto wa Mungu tungali tunasumbuliwa na dhambi? Sababu bado hatujashinda dhambi katika mwili. Hapo ndipo nataka uelewe. Hiyo Warumi 12 na waza mstari wake wa 4 wanatuambia kwamba na bado hatujashindana na dhambi hata kupitia mauti. Acha tusome tuangalie. Roman 12 naona 4, tuangalie nasema nini. Inasema, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi. Ni Romans ama ni Hebrews? Okay. Ndio, ni Hebrew 12:4. Ndio inasema, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Yaani wanatuonesha kwamba bado tungali katika vita kushindana na dhambi. Na hapo tayari maandiko yalikuwa yametuambia kwamba tumeokolewa. Yaani hiyo redemption ilikuwa ni redemption kabisa kamili na Yesu ametimiza. Tulisoma, acha nisome, kuna ingine andiko ambayo bado nilikuwa sijasoma, Waefeso 1:7. Inasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Katika yeye, samani, katika yeye Yesu tunaokolewa, yani tuko na ukombozi wetu, msamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Sasa kama Yesu ameshatuokoa, alafu hapa tena wanatuambia tungali hatujashindana na dhambi hata kupitia mauti. Waibrania 12:4. Inasema hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Yaani inaonekana kwamba tungali tunashindana na dhambi kama vile Wakristo. Na hapo sasa nataka kukuletea the good news, Injili. Injili ni good news. Injili sasa inakuja kutuambia nini? Injili inakuja kutuambia kwamba wokovu ambao tumepata sio wokovu wa mwili, bali ni wokovu wa nafsi zetu. Wokovu ambao tulipata hapo in the past ilikuwa ni wokovu wa nafsi zetu. Sababu Waefeso 2 maandiko yanatuambia kwamba Waefeso 2 maandiko yanatuambia kwamba Waefeso 2 maandiko yanatuambia kwamba hapo mwanzo tu Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Na hizo dhambi haikukuwa matendo, hapana. Ilikuwa ni tendo ya baba yetu Adamu. Sasa dhambi haikuwa sio matendo ambayo sisi tuko tunafanya, bali dhambi ni hiyo tendo ambayo baba yetu Adamu alifanya. Sisi sote tukahesabiwa kuwa wenye dhambi. Sasa matendo yetu ambayo tunafanya leo ni matokeo ya ile dhambi ambayo tumezaliwa nayo. Sasa matendo ni kama vile symptoms ya dhambi, iko kama vile HIV. HIV unaanza kukohoa, kunakuwa na skin irritation, unaanza kufanya diarrhea, unaanza kufanya hiyo yote ni symptoms, lakini magonjwa ni HIV. Sasa hiyo ndiyo dhambi. Na hii vitu ambavyo tunafanya, unaiba, unadanganya, unawaza mbaya, hayo ni symptoms ya dhambi. Nawaza tunaenda polepole ili tuelewane. Hapo sasa, hiyo damu ya Yesu, sababu pasipo damu hakuna msamaha wa dhambi. Hiyo ni Waebrania 9, Waebrania 9:22. Waebrania 9:22 nasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagwa damu hakuna ondoleo la dhambi. Yaani pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo ya dhambi. Sasa hiyo damu ambayo ni damu ya Yesu iliondolewa ama ilikuja kusafisha nafsi, ndiyo wokovu. Wokovu sio kwa sababu ya mwili. Nitakupatia maandiko, twende polepole. Sababu Wakristo wengi huwa wanasoma hiyo andiko ya 2 Corinthians 5:17, wanawaza kwamba umekuwa kiumbe kipya na hauwezi ukafanya dhambi tena katika mwili. Unaona? Na Wakristo ambao ni wachanga, kama hawajaelewa maandiko vizuri, wanapobatiziwa, wanapompokea Roho Mtakatifu, wanapoanza kuishi maisha ya Ukristo, wanajisikia kwa siku mbili ama tatu kama ni watakatifu, lakini kisha baadaye kama ni wiki moja wanakuta hayo matendo ambao walikuwa wanafanya bado hawajaokoka, wangali wanaendelea kuyafanya. Wanaanza kujiuliza, was I even saved to begin with? Ama pengine ningali mfanya dhambi. Na madhehebu ama watu wa makanisa wanaendelea kukuonesha kwamba sababu ungali unatenda hiyo matendo ambayo ulifanya kabla hujaokoka, wewe yu mfanya dhambi na haujaokoka. Wokovu wa kweli huwa unaonekana kwa matunda, kwa mambo ya nje. Hiyo sio kweli. Wokovu sio kwa sababu ya mwili. Wokovu ni kwa sababu ya nafsi. Damu ilimwagika kwa sababu ya nafsi. Mungu alilinunua kanisa lake kwa sababu ya nafsi. Damu ya Yesu. Luka 20:28 ambayo inatuambia, wakisema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa mtu akifiwa. Why am I here? Nilimaanisha maybe Act 20:28. Ndio. Inasema nini? Inasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mupate kulilisha kanisa la Mungu. Nasikia? Kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa wale ambao hawaamini kwamba Yesu ndiye Mungu Baba, hii ni andiko yako. Anakuambia Kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe, sio damu ya mwana, damu ya hapana, ni damu ya Mungu. Mungu katoa damu yake ili kununua kanisa. Sasa hii damu tunaona imeondolewa na inakuja kuokoa. Sasa hiyo damu inakuja kuokoa mwili ama inakuja kuokoa nafsi zetu? Tuangalie sasa katika Agano la Kale. Acha nianzie hapo mwanzo. Genesis, tasoma 9:4. Genesis 9:4 inasema, acha nikianzia 3, nasema kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika kadhalika na wapeni hivi vyote. Alafu anaendelea hii anasema, bali nyama pamoja na uhai. Sasa nyama pamoja na uhai, hiyo uhai sasa anasema yaani damu yake msile. Uhai uko ndani ya damu. Hiyo damu sasa ndiyo uhai wa nyama. Na hiyo damu sasa Yesu ameitoa. Una unabii ambao umetuambia kwamba hiyo damu imeondolewa kwa sababu ya nafsi yako kuokoka. Tasoma hapo Walawi 17:11 ambayo inatuambia, kwa kuwa uhai wa mwili ukatika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Unaelewa sasa mahali tuko tunakwenda? Ni kwa sababu ya nafsi ndiyo damu ya Yesu ilimwagika. Na hiyo sasa, wakati tunasema tumeokoka, haijamaanisha ni mwili wa nje ndio umeokoka. Hapana. Ni nafsi yako ndio imeokolewa. Nafsi ambayo ilikuwa imekufa imepewa tena na pumzi, na hiyo nafsi ikaambatana na mtu mpya ambao ni Yesu Kristo ndani yako. Sasa hiyo kiumbe kipya sio huyu mtu wa nje. Huyu mtu wa nje anaitwa the old man. Alafu kuna ule new man. Huyo new man ni mtu wa ndani. Sasa wokovu, wakati tumeokolewa, wokovu ilikuwa ni pale tuliposikia neno la Mungu, neno la wokovu, alafu tukawekwa muhuri na Roho Mtakatifu kupitia hilo neno, alafu hiyo nafsi ikaokolewa. Paulo anasema nini? Paulo anasema, hapana Paulo, nitasoma kwanza Petro. Petro, sababu watu wanakuwa wanasema Paulo anaongea sana mambo ya neema. Petro anasema nini? Matendo ya Mitume 15, alafu nitaanzia hapa 8 na 9, tusikie anasema nini. Anasema, na Mungu ajuaye mioyo ya watu. Hapa tuongele mambo ya mwili. Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Hapa anaongea kuhusu watu wa mataifa. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Andika hiyo andiko. Aliwasafisha mioyo kwa imani. Moyo wako ulisafishwa kwa imani pale uliposikia neno la Mungu. Waefeso 1:13 Nasema, nanyi pia katika huyo mumekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mumekwisha kumwamini yeye na Kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Wakati ulisikia neno, wakati unasikia haya maneno ambayo mimi niko nakuambia saizi, maneno ya wokovu wako kuhusu nafsi yako, unapokubali hii ambayo mimi niko nakuambia, unawekwa muhuri na Roho Mtakatifu wa milele. Sio kwamba wakati utaanguka katika mwili huyo Roho Mtakatifu anakimbia. Wakati tena una sababu kwanza anyways, I don't wanna go there. Huyo Roho Mtakatifu hakae ndani ya huu mwili, anakaa ndani ya huyo mtu wa ndani. Huyu mtu wa nje ni mwili, ataokoka. Roho Mtakatifu akae ndani ya huu mwili, sababu huu mwili haijaokoka bado. Nitasoma Warumi 8, nitasoma 10. Inasema nini? Inasema hivi: na Kristo akiwa ndani yenu, unasikia? Kristo akiwa ndani yako, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Huu mwili bado unakufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Unaelewa? Unaangalia tofauti. Na hapo sasa ndio tunakuja kuangalia hiyo swali, kama Mkristo bado angali anatenda dhambi na Biblia inatuambia kwamba Yesu alituokoa kutoka dhambini, kwa nini tungali tunafanya dhambi? Jibu ni hapa. Sababu mtu wa ndani ameokolewa, ameungana na Kristo. Sababu anatuambia nini? Anayeungana na kahaba wanakuwa mwili mmoja, na ule ambaye anaungana na Kristo wanakuwa roho moja. Moyo wako tayari imeshakuwa moja pamoja na Kristo. Sasa huyo Kristo ndani mwako, kama hauwezi kufanya dhambi, moyo wako hauwezi ukafanya dhambi, sababu ni jambo moja. Hiyo mbegu ya Yesu ndani mwako imeungana sasa na wewe. Na wewe sasa hauwezi ukafanya tena dhambi, kwa sababu hiyo dhambi ambayo unafanya ndani ya mwili haikwake impute to your spirit, haiko tena impute kwa huyo mtu wa ndani. Kwa nini? Sababu umeisha tahiriwa. Na hapo sasa tunasubiria nini? Wokovu ambao unaokuja ni wokovu wa mwili, sababu roho hapa kama tunavyoangalia, roho i hai kwa sababu ya haki, lakini mwili inakufa kwa sababu ya dhambi. Tukishuka chini uangalie 22 na waza 22 ama nisome 23, nisome 23. Inasema, wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, tukikutazamia kufanya wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Sasa hiyo redemption ambao tuko tunasubiri, hiyo wokovu ambao tuko tunasubiri ni wokovu wa mwili wetu. Naelewa sasa? Sababu roho hapo tayari imeshaokolewa. Hapa roho tayari imeshaokolewa kwa sababu ya haki, lakini mwili bado haujaokolewa. Tunasubiri sasa mwili mpya, sababu huu mwili wa nje bado ungali unachakaa kwa sababu ya dhambi. Unaelewa? Na hapo ndipo sasa tunaambiliwa kama vile Wakristo to discipline huu mwili, sababu huu mwili sasa unaanza kutaka kushindana na ule mtu wa ndani. Nitasoma hiyo katika, hatuko Waroma hapa, acha nisome tu hapa hapa Waroma 7, nisome 22. 22 tusikie anasema nini. Inasema, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Sasa tunaona kuna huyo mtu wa ndani sasa. Kisha, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapigana vita na ile sheria ya akili zangu Na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Hapa Paulo alikuwa anaanza kuonesha sasa tofauti ya ule mtu wa ndani na ule mtu wa nje. Sababu ukienda huko juu 5 anakuambia kwamba kuna wakati sisi ama kuna wakati nafsi yetu ilikuwa ndani ya mwili, lakini sasa haiko tena. 5 tusikie anasema nini? Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, chukua hiyo, tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwa kwa sababu ya Torati. Unaona, kuna wakati tulikuwa katika hali ya mwili. Nawaza English version ndio inasema we were once in the flesh. Kuna wakati tulikuwa ndani ya mwili. Unasikia? Hapo wanasema tulipokuwa katika hali ya mwili. Sasa inamaanisha hatuko tena ndani ya mwili. Sasa yale ambayo tunafanya katika mwili hayagusi nafsi, sababu nafsi imeungana na Kristo. Na Kristo kama hawezi kufanya dhambi, hiyo nafsi yako haiwezi kufanya dhambi. Kwa nini? Sababu neno la Mungu kama vile mpanga umekata nafsi, umekata moyo, umekata na mwili. Hiyo napata katika Waebrania 12 kama sijidanganye, 4. Hapana, ni Waebrania, come on, come on, come on, 4:12, kama nione kama niko sawa hapo. Inasema, maana neno la Mungu li hai, it's quickened, it's alive, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi. Unaona hiyo neno sasa linagawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hiyo neno la Mungu sasa ndiyo sasa upanga ambao unakuja kukata, kugawanya yale yaliyo ndani mwako, na inafanya hiyo circumcision. Unasikia? Sababu circumcision ya kweli ni ile ya rohoni, sio tena ya mwili. Inafanya nini? Inafanya ile kutairiwa. Kutairiwa ni pale ambapo hiyo nafsi yako ambayo ilikuwa iko ndani ya mwili imeachanishwa na mwili wako. Sasa yale ambayo unafanya ndani ya mwili hayaguse tena huyo mtu wa ndani. Huyo mtu wa ndani tayari yeye amekuwa separate na huyo mwili wako. Kuna wakati wengine watu wanasema Mungu angalia moyo ama Mungu angalia mtu wa ndani. Ni hiyo ndiyo maana yake. Sababu huyo mtu wa ndani kama hajatairiwa bado yeye angali ndani ya mwili. Sasa yote ambayo unafanya katika mwili inaweka huyo mtu wa ndani kuwa najisi, sababu wameungana, ni kitu hiki moja. Na Agano la Kale sasa, yale ambao walikuwa wanafanya katika mwili ilikuwa inafanya nafsi inakuwa najisi, sababu nafsi na mwili ilikuwa iko pamoja. Unasikia? Tusome habari ya kutairiwa. Wakolosai 2, nitaanzia 10. Nitaanzia 10 tusikie inasema nini. Acha nishuke mpaka hapo. Inasema hivi. Tunataka kusikia habari ya kutairiwa, sababu hiyo neno la Mungu kama upanga umeishaachanisha nafsi yako kutoka kwenye mwili. Alafu tunasoma tunasikia, inasema, na nyinyi mumetimilika, yaani mumekuwa complete. Wewe tayari umetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye Mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama. Unasikia? Kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Sasa Kristo kama vile neno ama upanga umevua mwili ukaacha nafsi ikaungana naye. Ndiyo Injili, ndiyo wokovu. Kama ulikuwa haujajua wokovu ni nini, wokovu ni pale nafsi yako inatoka ndani ya mwili inaungana na Kristo. Sasa mwili imekufa. Mwili ndio ilikuwa mume wako, na wakati mume wako angali mzima, wewe hauwezi ukaungana na mwingine. Lakini sababu huyu mume wako amefariki, wewe unaweza ukaungana na mwingine ambaye ni Kristo. Ndio kwa maana tulisoma Warumi 8:10 ambayo inasema mwili itaendelea kuchakaa sababu ya dhambi, lakini roho i hai kwa sababu ya haki. Anasema mwili wa nyama kwa torati ya Kristo. Kisha anasema nini? Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mumekufa, unaona, mlipokuwa mumekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, kutokutahiriwa kwa mwili wenu, alifanya hai pamoja naye akiisha kukusamehe makosa yote. Alipokusamehe makosa yote yote, usiangalie mbele nyuma, hapana, nasema yote. Hey. Acha niendelee kidogo hapo. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake. Alivuta kitu yote ambayo ilikuwa inatushtaki kwa hukumu zake, aliyokuwa na uadui kwetu. Sababu ya hiyo tulikuwa wadui wa Mungu, kwa sababu tulikuwa tungali ndani ya mwili. Lakini wakati sasa ametahiri nafsi yetu kutoka kwenye mwili, Yesu Mungu anatuona sisi ni safi, sisi ni watakatifu. Kama wewe ni Mkristo, unapasha kuwa na hiyo ujasiri. Wewe ni mtakatifu na unao uzima wa milele. Hapana, utakuwa nao, unao uzima wa milele. Kisha anasema akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akasema yote imekwisha, yote imekwisha. Hapo sasa tunaona Wakorinto wa pili 4:16 nasema nini? Wakorinto wa pili 4:16 inasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku, siku kwa siku. Utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku, ijapokuwa mwili unaendelea kuchakaa. Huyo mtu wa ndani anafanywa upya, na anafanywa upya ndiyo kupitia sasa nini? Neno la Mungu, maisha ya maombi, kuabudu kwa roho na kweli, hapana tu kwa mwili, kwa roho na kweli. Usipofanya mambo kama na hayo, kupitia kusoma neno la Mungu, hapo sasa huyo mtu wa ndani anaweza akawa na udhaifu. Faculties za huyo mtu wa ndani, ijapokuwa yuko huko milele na milele, haondoki, angali hapo, lakini sasa faculty zake hazitafanya kazi. Ndio kwa maana unakuta wakati hauombe, hausome neno, hauishi maisha ya kufanya mafungo, Inakuwa ni kitu tu kadogo hivi, dhambi hiyo unafanya bila hata kusita sita. Ni kadogo tu. Kwa nini? Sababu huyo mtu wa ndani hana nguvu. Hiyo sasa unasoma unapata wapi? Waefeso. Utasoma Waefeso, Ephesians. Niko natafuta Kiswahili, Ephesians 3:16. Inasema, na huyo Mungu, hiyo ni maombi ya Paulo, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Hey, nasikia? Awajalie Mungu kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu. Huyo mtu wa ndani anaweza akaregea, lakini haendi mahali iko hapo. Umewekwa muhuri wakati ulisikia neno la kweli, injili ya wokovu wako, Waefeso 1:13. Huyo muhuri si kwamba wakati unaanguka sasa katika mwili anautoa, wakati tena unatubu anaurudisha, wakati una huyo Mungu ni Mungu bandia. Kama huyo Mungu ananipatia wokovu ambao ataniambia wakati unafanya dhambi nitachukua wokovu wangu, wakati unatubu na kurudishia, huyo ni Mungu bandia. Mimi siabudu Mungu kama na huyo Mungu ambaye mimi naabudu ni Mungu ambaye anajua leo, kesho na kesho yake na hata milele. Wakati amenipa wokovu alikuwa ameshatazama mbele, nyuma, mpaka huko, akaniambia mimi nakupa wokovu wangu. Kama unasubiri kujua mahali unakwenda wakati utafariki, hiyo ni imani ya Kiislamu. Mkristu yote ni yule ambaye anajua kama ameokoka, ana wokovu wa milele leo, kesho na hata milele. Dhambi ya mwili haitazuia wewe kwenda mbinguni. Hata acha nikushtue kidogo. Hata ukifariki uko juu ya malaya. Hata ukifariki uko nasema uongo, haujatubu, roho yako iko safe mu mikono ya Mungu. Mwili utaadhibiwa kwa sababu ya dhambi. Mungu atahukumu mwili kwa sababu ya dhambi, lakini roho yako iko safe. Hapo ndipo tunaona sasa matendo ambayo tunayoyafanya sio kwa sababu ya kupata wokovu, bali matendo ni kwa sababu ya kupata hiyo kitu anaita reward, thawabu. Tunafanya matendo ili tupate thawabu, sio kwa sababu tena ya kupata wokovu. Wokovu tumesha kuwa nao tayari. Ukitaka kuelewa hiyo, soma Wakorintho wa kwanza 3 ukianzia hapo 11 kushuka utaelewa. Roho yako ndiyo inaokolewa, nafsi yako ndiyo inaokolewa. Sasa yale ingine ambayo unaanza kufanya sasa inakuwa ni nje ya mwili. Sasa kama unataka maisha marefu, uanze kuepuka kufanya hayo mambo. Kwa nini? Sababu Mungu sasa amekuwa baba na wewe unakuwa mwana. Yote ambayo unafanya katika mwili kama ni mabaya, Mungu atakukaribia, atakuchastise, na mpaka hata kukuua anaweza kukuua katika mwili, lakini roho bado imeokoka milele. Ndio kwa maana tunaona wakati Musa alimkosea Mungu, Mungu alimwambia uongee na hiyo jiwe, akaenda akachapa fimbo. Musa hakuingia huko Promised Land, lakini hautaniambia kwamba sababu alifanya dhambi Musa yuko jehanamu. Hapana. Ukisoma Mathayo unaona wakati alimtokea Yesu ni huyo huyo Musa ambaye hakuingia hapo Promised Land sababu ya kumkosea na kutokumwamini Mungu, lakini Musa ameokolewa. Kwa hiyo watumishi ambao wanakuwa wanafundisha Kwamba bado hujaokolewa, inabidi ufanye bidii. Na wafananisha na Waisraeli wangali bado wanafungwa macho. Kuna hiyo veil ambayo imewafunga macho, ambayo kila wakati wakisoma Mose, kila wakati wakienda katika Agano la Kale, bado macho yao yanafunguliwa. Macho yanafunguliwa ukiwa ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu ndio macho yako yanafunguliwa. Kwa kumalizia, nataka niwaambie hivi. Mtu yoyote ambaye anahubiri mahubiri ambayo imetoa damu ya Yesu pembeni, imetoa damu ya Yesu, mnaanza kuhubiri matendo, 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 afadhali usingezaliwa, sababu uko unawalaani watoto wa Mungu, unaweka chini ya laana. Kutokuelewa maandiko inafanya unaanza kufunga wengine. Kama wewe unaamini yale ambayo unasema, na kama wewe ungali unafanya dhambi, Mungu akulaani. Kama unawaambia watu waache kufanya dhambi sababu wa Mkristo hawezi tena kufanya dhambi, na wewe ungali unafanya dhambi, Mungu akulaani. Kila mtu hapa ni mwenye dhambi katika mwili. Acha nimalizie na hii. Kuna changamoto unaposoma hii kitabu ya Yohana wa kwanza. Ukisoma hii kitabu ya Yohana wa kwanza unakuta anasema Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya kwanza mstari wake, nitaanzia hapa chini mstari wa 7, nasema bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zetu. Hiyo damu sasa ingali inaendelea kutusafisha kama tunashirikiana katika nuru sisi kwa sisi. Anaendelea anasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Tukisema hatuna dhambi, wewe ambao uko naambia watu, unaona sababu wewe haufanyi umalaya, unaanza kuwaambia wengine ni wamalaya. Anasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Nani ambaye atanyosha mkono aniambie kwamba yeye hana dhambi? Lakini anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Sasa sababu umeokolewa, sababu tayari umepewa wokovu, haijamaanisha hauwezi ukafanya dhambi. Kwa nini? Wokovu ni wa ule mtu wa ndani. Ule mtu wa ndani ndiyo ameokolewa, lakini mwili unaendelea kuchakaa, unaendelea kuanguka. Mara 7 mwaminifu anaanguka na mara 7 anainuka. Sasa tunamtambua mwaminifu, tunamtambua Mkristo wakati anaanguka na anasimama. Wakati anaanguka na anasimama, hapo ndio tunajua wewe ni Mkristo. Haijamaanisha sababu wewe ni Mkristo umeokoka hauwezi ukaanguka. Mbali na hayo. Sasa ukisoma hapa wanakuambia kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haimo ndani yetu. Alafu ukienda sasa hapa huyo huyo Yohana wa kwanza nitaenda 3:8 ama 9, anaongea tena jambo lingine, anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Sasa ile roho imezaliwa upya, Ilizaliwa na Mungu, iko ndani mwako. Ni hiyo roho ndio haiwezi kufanya dhambi. Lakini kilichozaliwa na mwili sasa, hiyo Yohana, hiyo waraka wa kwanza wa Yohana, hiyo sasa ndio inaendelea kufanya dhambi. Lakini hiyo mbegu ya Mungu ndani mwako imeungana na nafsi yako, imeshazaliwa. Kile kilichozaliwa na Mungu hakiwezi kufanya dhambi, hata ufanye nini. Kwa sababu nini? Yesu hawezi kufanya dhambi. Yesu ni mtakatifu, na huyo Yesu ndani mwako ameungana na hiyo nafsi yako, ni yeye ndiye hawezi kufanya dhambi. Lakini mwili unaendelea kufanya dhambi, na hapo sasa ndipo tunaona wakati anatuambia tunapoungama, yeye yu tayari kutusamehe. Kwa nini? Katika mwili wakati zote tunaendelea kukosa, na hapo ndipo sasa tunaungama wakati tunakosa katika mwili. Usipoungama anaweza akakupunish na hata ukapitia kifo. Lakini kwa sababu kumekuwa hiyo uhusiano ya baba na mtoto, wakati unamkosea baba, maandiko yanakuambia kwamba huyo Roho Mtakatifu aliye ndani mwako, tutafute hapo Waefeso 4. Waefeso 4 nitasoma thori. Sijui kama ni thori. Mungu nisaidie. Inasema wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Amen. Niyo andiko nilikuwa natafuta. Anasema wala msimuhuzunishe huyo Roho Mtakatifu anayekaa ndani mwako, ambaye ameungana na moyo wako. Wakati mwili unafanya dhambi, huwa anahuzunika, na wewe kama vile mwana wa Mungu unajisikia kwamba umemkosea Baba, na hapo sasa unamwambia Baba, nisamehe kwa udhaifu. Usipofanya hivyo utahukumiwa katika mwili. Mungu atakuwa, unaweza ukakufa na masiku zako hazijafika. Ndio kwa maana Paulo aliwaambia wengi wenu huwa mnasherehekea hiyo meza ya Bwana pasipo kujitakasa, pasipo kufanya yatakavyo. Na hiyo imetuma wengi wenu ni wagonjwa na wengine wamefariki hiyo kifo cha ghafla. Kwa nini? Sababu walikuwa na hiyo kiburi. Sisi tumeokoka, hatuwezi tena tukaomba Mungu msamaha. Katika mwili maisha yako yanaweza kafupika kwa sababu ya kiburi. Ndio kwa maana tunaendelea kuomba Mungu msamaha katika mwili, sababu mwili siku kwa siku tunaendelea kufanya makosa. Kwa hiyo Yohana 13, wakati Yesu alikuwa anawaosha miguu, Yesu alisema nini? Yesu akasema, Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawaza miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini sio wote. Kwa nini? Yesu alikuwa anawatawaza miguu na akawaonesha kwamba nyinyi tayari mwili umeisha kuwa safi. Wakati aliongea kuhusu mwili, hakuwa anaongelea mwili wa nje, ila huyo mwili wa ndani, mtu wa ndani ambao tunaongelea. Yeye tayari ni safi, lakini sasa miguu katika safari yetu inaendelea kushika vumbi, kutembea ndani ya matope, na inabidi sasa yeye Yesu kama vile neno aendelee kutusafisha sasa hiyo miguu kwa sababu ya safari ambayo tuko nayo ndani. Tayari sisi ni safi. Tayari mwili ama roho ama nafsi imekwisha kuoga, lakini sasa miguu yako, yaani miguu katika safari inaendelea kuwa na udongo, kupita ndani ya matope, inafanya hivi, na hapo sasa ndipo tunatubu. Hapana kutubu, tunaomba msamaha wakati tunamkosea Baba. Unaona? Sababu kuna mafundisho na mimi nimewahi kuyafundisha tunaosema kwamba sababu nimeokoka mimi siwezi nikaomba hata msamaha. Hapana, ukijaribu hivyo usishangae yale ambayo unapitia.
Utakuwa Mkristo lakini utahukumiwa katika mwili. Sasa sababu umeokolewa, sijakuambia na kupatia license uende kufanya mambo ambayo unataka. Ukifanya mambo ambayo unataka, utakuwa unapata mshahara wake, sababu mfanyakazi ni lazima apewe mshahara wake, na mshahara wa dhambi ni mauti. Ukifanya dhambi katika mwili, mauti inakuja, lakini katika roho hauwezi ukafanya dhambi tena, sababu hiyo mbegu ya Mungu iko ndani mwako. Ndiyo wokovu hiyo. Na hii ni jambo ambayo watumishi wa leo hawakuelewa. Wangali wanasubiria wokovu katika mwili. Ukiangalia kitabu ya Mathayo 24, nianzie wapi? Acha nianzie pengine 21. Wakati Yesu alikutanana na wale wafuasi ni Mathayo, hizi Mathayo ama ni Luka? Acha nitafute Luka 24 21. Oh, come on, come on, come on, come on. Come on, Felician. 24. Oh, kwanza ni Luka. Samahani sana. Luka 24. Yeah, ni Luka. Yesu alikuwa anatembea. Andiko imenichanganya kidogo. Acha nitafute hapa. Oh. Yeah, ni Luka, niko hapo sawa. 24, lakini ni mstari wa 13. Nilikuwa natafutia mbali sana. Okay. Sasa inasema nini? Hao wafuasi wawili walikuwa wanatembea. Kisha wakati Yesu aliwatokea akawaambia, mnaongea nini? Wakamwambia, ni wewe mgeni. Nasema maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, wala hawakuwasadiki. Lakini Petro Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijijini kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali ya Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotokea. Ikawa katika kuzungumza na kuuliza kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafungwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya Mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Wakamjibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotokea hiyo siku hizi? Nasema, akawauliza mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareth, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu. Kisha wakasema tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kifo, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakaye wakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu alipotendeka mambo hayo. Elewa, Yesu amesha kuja, ametimiza kazi ya msalaba, amesha waokoa wana wa Israeli, amemaliza kazi yote, lakini walikuwa wanategemea wokovu wa mwili. Wakamwambia, wamesema, nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiyo atakayekomboa Israeli. Watumishi wengi wangali wanatumaini wokovu wa mwili, hawajui kwamba Yesu hapo msalabani alisema yote yamekwisha, ameshalipa deni. Sasa wao wangali wanakuambia kwamba matendo yako ndiyo itakufanya wewe ufike mbinguni, na Yesu tayari ameshasema yote yamekwisha. Tujihadhari sana wakati tunafundisha neno la Mungu, tulifundishe kwa kweli, tusichukue tu andiko moja. Wokovu ni wa milele, na huyo wokovu uko kwa mtu yeyote ambaye anamwamini Mungu. Sababu wakati walimuuliza Yesu, tufanye nini ili tufanye kazi za Mungu? Yesu aliwapatia jibu ni moja. Sema kazi ya Mungu ni hii. Hiyo ni Yohana 6. Kazi ya Mungu ni hii, mumwamini yeye aliyemtuma. Sio mambo mengi. Waliuliza wanasema tufanye kazi za Mungu. Tufanye nini ili tufanye kazi za Mungu? Walikuwa wanataka kufanya kazi, yani matendo. Yesu akawaambia kazi ya Mungu ni hii, mumwamini yeye aliyemtuma. Na ukisoma Yohana 8:24 anawaambia, na mtakufa katika dhambi zenu msipoamini kwamba mimi ndiye. Usipoamini kwamba Yesu ndiye Baba, usipoamini kwamba Yesu ndiye Mungu, utakufa katika dhambi zako, haijalishi nini unafanya katika mwili huu, matendo yako. Sababu yale ambayo unafanya katika mwili, kama hujatahiriwa, inafanya nafsi yako kuwa najisi. Lakini kama umeshatahiriwa, unayofanya katika mwili hayaguse mambo ya roho. Sema, hey, huyu jamaa anaongea nini? Si ni uchawi? Hapana. Tusome tuangalie. I think Wakorinto wa kwanza 6. Angalie 10 na ngapi hapa. Tuanzie kwanza hapa. Inasema, hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana amesema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa ukiendelea na kuambia, lakini yeye aliyeungana na Bwana ni roho moja. Sasa huyu ambaye ameungana na Bwana ni hiyo roho yako imeungana na Bwana. Mwili Umesha kuweka pembeni, kama vile tulisoma Wakolosai 2:10-11, nasema tulipoachanishwa na mwili, sisi hatuko tena ndani ya mwili, sisi tuko ndani ya roho. Na hiyo sasa matendo ambayo tunafanya inakuwa ni matendo ya kumpendeza Mungu, sababu hatutembei tena ndani ya mwili. Hii mwili sasa inaanza kukufanya nini? Inakwambia nipatie hii. Lakini sasa hizi tuko na nguvu dhidi ya mwili kusema hapana, sitakupatia yale ambayo unataka. Tunakuwa sasa na hiyo Roho Mtakatifu anatupatia nguvu ya kushinda sasa tamaa ya mwili, lakini bado hapo mbele hatukukuwa na hiyo nguvu. Na kitu yote ambayo tulikuwa tunafanya ilikuwa inaharibu mwili, lakini kwa sasa mwili hauharibiwi tena. Ukisoma hapo 18 nasema, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Unaelewa sasa? Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Sasa hapa anaongea kuhusu huyo mwili, mtu wa ndani. Sasa dhambi ambayo unayoifanya kama unafanya hiyo zinaa ni nje ya hiyo mwili wa ndani. Nasema ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Sasa kuna mwili mmoja ya nje na mwili wa ndani. Unapofanya dhambi sasa hiyo ya zinaa, uko unafanyizia huyo mwili wako. Yani ukipata magonjwa ni huyu mwili wa nje ndio utaadhibika. Unaelewa? Kwa sababu alisema hamjui kwamba nini ni hekalu. Wakati wanaongea kuhusu hekalu, watu wao wanakuwa wanadhani hekalu tu ni hii. Hapana, kuna hekalu mbili. Kuna hekalu ya ndani ambayo ni makao sasa ya Roho Mtakatifu, na kuna hii ambayo imekuwa sasa ni hekalu sababu inafunika hiyo hekalu ingine. Na hiyo sasa, Mkristo ujue kwamba wewe umeokoka, lakini hiyo wokovu ni huyo mtu wa ndani. Lakini mtu wa nje, kwa kujibu hiyo swali ambayo tulisema, kama Yesu alituokoa, mbona tungali tunafanya dhambi? Aliokoa nafsi, lakini mwili bado ngali na udhaifu na utaendelea kuwa na udhaifu kulingana na Warumi 8:10. Alafu tunasubiria sasa hiyo mili mpya ambayo hiyo haina tena nguvu ya kufanya, itakuwa na nguvu ya kutokufanya dhambi. Hiyo ndio tunasubiria, ndio wokovu ambao tunasubiria. Wokovu nao kuja ni wokovu wa mili mpya, the glorious bodies. Na hiyo ndio habari ya wokovu. Ukielewa haya, utakuwa na amani, utakuwa na amani, utakuwa na uhuru. Sababu mwanadamu ameumbika ana nafsi, ana moyo na ana mwili. Wakati Adamu alifanya dhambi, ni hiyo moyo ndio ilikuwa imekufa. Sasa nafsi ikaungana na mwili ikakuwa kitu kimoja. Agano la Kale sasa, yote ambayo ulikuwa unafanya ndani ya mwili ilikuwa inafanya nafsi kuwa najisi. Lakini wakati Yesu alikuja, akaseparate, akaokoa hiyo nafsi kutoka kwa mwili, alafu sasa ikaungana na Yesu, ukakuwa kiumbe kipya, sababu huyo Yesu ndani mwako ni kiumbe kipya ndani mwako. Ndiyo maana ya wokovu hiyo. Aliyezaliwa na mwili ni mwili, aliyezaliwa na roho ni roho. Sasa hiyo roho ndio imezaliwa upya, hiyo roho ndio imeokoka, na hivyo uelewa wokovu wako, elewa thamani wa wokovu wako, na utatembea katika njia na maisha ya ushindi. Barikiwe sana. Sikukuwa nategemea kama nitakawia sana, lakini basi ndio hivyo tu. Mungu awabariki.